Mandugu zetu wa South Rift, habari zenu? Nasema chamge mamingala nasema kongoi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutuweza kutufikisha hapa leo, na hiyo tunasema alhamdulillah. Leo tumeweza kufika hapa na lengo letu kubwa hapa leo ni kuhakikisha ya kwamba Daktari Oburu Oginga amebakia vile alivyo party leader. Lengo letu la pili kufika hapa leo ni ombi letu ya kumruhusu Daktari Oburu Oginga kuweza kuanza mazungumzo na rais kuhusiana kura itakayekuja 2027. Hiyo ndio lengo letu. Ombi tunachoomba watu wa South Rift leo, ombi langu ni ya kwamba mnakubali Daktari Oburu Oginga kama party leader? Wote mumekubaliana? Nawaomba ya kwamba siku ile tutakuwa katika delegates meeting ya NDC, wote walioko hapa, kama ni pesa mtajaribu kuhongwa hongwa hapa, pesa pia tunazo. Msijaribu kuhongwa na mtu yeyote atakayekuja kuwauliza pesa, kwa kuambia nataka kuwapa pesa ili mvote tofauti na Oburu, muje kwangu muulize pesa. Sisi tunaamini ya kwamba tunatetea yale baba aliyotuachia, ni legacy ndio tunapigania hapa. Baba ni mtu amekufa akiwa amehuzunishwa na kuibiwa kura mara nyingi, mnajua hiyo sana. Mzee Jaramogi alikosa kiti kwa sababu ya kutetea Wakenya. Alipigania Wakenya mpaka akafa. Angetaka kupewa lolote angechukua na angenyamaza. Leo watoto wake kina Raila na kina Dr. Oburu ingelikuwa wako na mashamba size the Rift Valley kama wengine walivyonavyo, lakini walikataa kwa sababu ile.